Halo,
Hello.
habari yako?
Salama, habari?
Nzuri, naongea na Eva.
Ndio, naongea na Eva.
Haya, Eva, mi naitwa Joyce Kiria.
Naam.
Nimepata namba yako ofisini, nimeambiwa umepiga, ukasema kwamba yule aliyopiga simu ni mumeo aliyelalamika, na wewe unataka tukusikilize.
Ndio, nahitaji mnisikilize Dajoi,
Eh,
lakini kunisikiliza kwangu
ndiyo.
kwa sababu mimi na mtoto.
Ah, sasa kwanza hebu niambie, yani wewe unatuthibitishia vipi kwamba huyo aliyepiga simu akatoa malalamiko ni mumeo? Wewe umemjuaje kama ni mume wako?
Ni mume wangu kwa sababu sauti yake naifahamu.
Mm. Sauti yake unaifahamu?
Hilo ni moja.
Mhm.
Alafu maongezi yake anavyoongeaga pia naifahamu, na hata pia rafiki yangu, nahisi rafiki yangu ndo amekuwa wa kwanza kukutana nayo hiyo kitu,
Mm. Mhm.
na yeye pia ameitambua sauti yake.
Ah. Kwa hiyo hivyo vitu alivyokuwa anavilalamikia pia ni vitu ambavyo viko kwenye maisha yenu.
Ni kweli baadhi vipo, lakini mimi kwa upande wangu mimi sihitaji hii kitu. Mfano mimi sauti yangu sihitaji iende, sio nisemeje, iwe published kwa watu.
Kwa nini?
Nahitaji tu kuongea na wewe, yani kwa sababu siwezi jua, unajua future bado Mimi bado ni binti.
Mhm.
Kuingia kwenye migogoro na mtu alafu sauti inasambaa na nini na nini sio kitu kizuri. Unaona?
Lakini sisi unajua tunachofanya, tunaelimisha. Kama unavyojua wewe ni mtu ambaye umekuwa unanifuatilia muda mrefu, sawa, na unaona matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea ya kikatili ambayo yanazalishwa na mahusiano.
Haya basi haina shida. Kama wewe kwa upande wako unaona iko sawa, haina shida.
Eh. Mm. Kwa sababu lengo ni kutoa elimu.
Labda tuzungumze.
Umeona eh? Lakini umeelewa mimi ninachokwambia kwamba lengo ni kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu tunapoona wanawake wameuliwa au wanaume wamechomwa moto kama sasa hivi pia imeanza hiyo nani, maanake kuna changamoto zipo. Watu wanapopata kusikiliza inawasaidia, na uzuri kama hivyo huonekani, hiyo ni sauti, kwani nani anakujua? Labda watu wako tu wa karibu, lakini itasaidia mamilioni ya watu kuweza kujua kwamba kumbe kwenye mahusiano changamoto zinakuwa hivi na hivi na hivi, na zinamsaidia mtu mwingine kuepuka na hizo, asije akafikia kwenye madhara makubwa. Sijui umenielewa?
Sawa, haina shida.
Haya, kwa hiyo unaruhusu kwamba tutashare, sawa eh?
Haina shida.
Haya, ehe, haya sasa mimi ni jana ulivyojua nilikupigia simu kwenye namba inayoishia na 77. Hauna namba kama hiyo?
Ninayo, ila huwa sasa kwa sasa hivi sipendi kutumia sana.
Hupendi kutumia kwa
Naitumia tu kwenye WhatsApp.
basi yeye alinipa namba ili nikutafute, nisikilize pia kwa upande wako ni kitu gani hasa kinasababisha. Basi nikawa sijakupata. Kwa hiyo sio kwamba ni wewe umeamua kututafuta. Nimefurahi kwamba umetutafuta ili na wewe tuweze kukusikiliza, lakini mimi baada ya kuongea tu na huyo baba hiyo jana, nilimwambia naomba namba nizungumze naye tujue nini kinachokoa. Akanipa namba ambayo ndio hivyo umesema kwamba unaitumia tu kwenye WhatsApp. Haya mpenzi, sasa nakusikiliza.
Yaani Dajoi,
Mm.
kwamba nilirudie hili neno na yeye nilimwambia moyo wa mtu ni kichaka.
Mm. Ndio.
Mimi sio chizi kama watu ambavyo wanaweza wakanifikiria kulingana na mazungumzo yake.
Mm.
Nahisi kama ni I think watu ambao wana, yani kwa watu ambao wako nisemeje, on social media maarufu,
Mm.
wewe ni kama mtu wa watatu anakutafuta.
Mhm.
Alianza akamtafuta Idi Makengo.
Mhm.
Idi Makengo alimsikiliza sana.
Mhm.
Na Idi Makengo alinitafuta.
Mm.
Kwa Idi Makengo niliongea, nilimwambia tu short, yani ile kifupi.
Mm.
Sikutaka kuongea sana. Mimi sio mtu wa kuongea.
Ndio.
Akamaliza akamtafuta, kuna mtumishi mmoja anaitwa Madam Faraja.
Mm.
Yule dada pia akanitafuta.
Mhm.
Yule dada pia nikamwambia kiufupi sana.
Mm.
Lakini sasa naona tena amekutafuta. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatapatapa.
Mm.
Naona?
Mhm.
Haya, labda nianze kwenye story ya maisha ya mimi na huyo bwana.
Mm.
Mimi na huyo bwana tumeanza mahusiano 2015 mwezi wa 10.
Mhm. Ah, kwa hiyo mlianza wenyewe kwa mahusiano yenu, sio kwamba ulilazimishwa na wazazi.
Yeah.
Okay.
Nilianza mahusiano naye 2015 mwezi wa 10.
Mm.
2015 huo mwaka mwezi wa 12 nilianza kuishi naye.
Mm.
Nilivyoingia kwenye mahusiano naye, mimi nilimkuta ana haja ya mtoto, sawa?
Mm.
Kwa sababu kabla yangu alikuwa na mahusiano. Na malalamiko makubwa kwa nini ameachana na yule mwanamke ilikuwa kwamba amemwambia yule mwanamke anahitaji kupata mtoto, lakini mwanamke yuko tayari. Kwa hiyo kwa sababu niliingia ninampenda,
Mm.
nikaamua kubeba ujauzito wake. Sikulazimishwa na mtu kubeba ujauzito.
Na ulikuwa unampenda.
Yeah.
Mm.
Nikabeba ujauzito wake.
Mm.
Mungu akanijalia nikapata kitoto cha kike kibinti 2016.
Mm. Mhm.
Kipindi mimi naingia elfu mbili na ile ya 15 mpaka ile 2016 mwanzoni nikiwa na ujauzito,
Mm.
niliwahi kumwambia
Mhm.
nimefika hapa umri huu, lakini bado tamanio langu mimi ni kusoma.
Mm. Mhm.
Na nilikuwa nikiangalia mazingira ya nyumbani mimi hayaruhusu mimi kusomeshwa na nyumbani. Unaona?
Mm.
Basi yeye akawa amesema haina shida kwa sababu ni mke wangu, ukishajifungua utarudi wapi?
Mm. Mm. Shule.
Shule.
Mhm.
Nikamwambia haina shida, nitashukuru. 2016 nikajifungua.
Mm.
2017 mwezi wa nahisi wa 8 ndo nilianza kuhangaika kutafuta chuo.
Mhm.
Nikabahatisha chuo nikawa nimepata.
Mhm.
Nikaanza kusoma. By 2017 hiyo alinilipia ada.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Na ada aliyolipa ni pesa ambayo kipindi mimi niko naye hiyo 2016 alikuwa anaenda kazini anarudi akipata hela ananiletea mezani.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa tuna save pesa.
Mm.
Yaani pesa ilikuwepo kwa sababu nilikuwa natunza tena mimi mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo 2017 ada yangu ya semester ya kwanza alilipa yeye.
Mm.
Basi nikawa nimeenda chuo ambao nilisoma mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12.
Mm.
Kwanza hapo katikati, I think by mwezi wa 9 hivi, I mean mwezi wa 10 katikati tu hapo nilienda kwake.
Mm. Mm.
Nikawa nimetoka chuo, yani ile kwenda kumsalimia mtu.
Mhm. Mm.
Nikawa nimetoka chuo nikaenda. Nilipofika
Mm.
aka ile tumeonana na nini, nimekaa siku ngapi, ile naondoka akawa amenipa pesa.
Mm.
Ilikuwa shilingi 50,000.
Mhm.
Of course aliniambia ndo pesa nilionayo.
Mm.
Ndo pesa nilionayo, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka na ile pesa. Nikiwa kwenye kivuko, nilikuwa na mtoto mdogo kipindi hicho kama ana miezi kama 9.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na pochi, nilikuwa na mtoto.
Mhm.
Ile nikiwa kwenye pantoni nimepanda, nikahitaji kununua samaki kwa sababu mimi nilivyokuwa naishi, nilikuwa naishi na msichana wa kazi, kwa hiyo lazima ninunue mboga tukale. Unaona?
Mm.
Sasa sikuweza kushuka na pochi. Nikawa nimeacha pochi kwa sababu nibebe lipochi huku limkoba likubwa huku mtoto, nikawa nimeacha kwenye gari. Nikanunua samaki, nikapanda kwenye gari mimi nikakaa. Nimefika Mwanza, ila nafika nyumbani naangalia pesa kwenye pochi, nikawa sina Sina pesa, kumbe nimeibiwa. Sasa nilipewa ni pesa ya matumizi na nimeibiwa. Ninapoishi mimi ninaishi na familia, nina msichana wa kazi, nina mtoto, unaona?
Mhm.
Nikaona si vibaya nikimwambia mwenzangu, nikampigia simu nikamwambia, baba fulani, nini pesa unaonipa bahati mbaya nimefanya nini, nimeibiwa kwenye gari. Alifoka, kagomba sana. Wewe sio ni nini, hauko makini na hela, sio ni nini, mimi nitaaminije hiyo hela kama imeibiwa? Nikamwambia mimi nitajibia mwenyewe, sio sijibia mwenyewe. Unaona? Akaniambia kwanza wewe mtu mwenyewe nishakuona sana. Kwanza kuanzia leo sitaki, yani sitaki unipangie kuhusu pesa zangu, sitaki, yani sitaki chochote. Pesa zangu nitajua mimi mwenyewe na manage vipi. Hivyo. Nikaambia haina shida.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi kwa hiyo hata kadi yake ya benki nilikuwa nayo mimi. Akawa ameomba ile kadi nimtumie. Unaona? Kesho yake kweli nikaamka nikaenda nikamtumia kadi ya benki akaipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo Dajoi, mzunguko wake wa pesa na pesa zake zinazoingia
Mm. Mm.
sikuweza kujua anaingiza nini, imetumikaje, imefanyeje.
Mm.
Unaona?
Mm.
Maisha yakaendelea. Imefika mwezi wa 12 mwishoni kabisa, karudi nyumbani kwa ajili ya sikukuu.
Mm. Mhm.
Nilipofika nilikutana na message amechati na mwanamke wake.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nikamuuliza huyu ni nani? Mimi simjui.
Mhm.
Nikamwambia humjui na umechati naye mpaka pakwenda kukutana na inaonekana mmekutana, mmefanya mlichokifanya.
Mm.
Ah, hizo chatting ni kuchati tu.
Mm.
Nikamwambia mimi sio mjinga. Naona mimi sio mjinga, naelewa nachokifanya.
Mm.
Basi tukagombana.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Ukatokea sitofahamu pale, tukawa tumekorofishana. Hilo likaisha. Sasa kwanza tulivyokorofishana ule ule usiku, maana ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 12, nikawa nimempigia mama yake mzazi simu Dada Joy.
Mm.
Mimi huwa sio mtu wa kushirikisha watu mambo yangu ya ndoa, lakini nikampigia mama yake simu.
Mm.
Na kauli niliyoitumia ni hii hapa: shikamoo mama, marahaba, za huko nzuri, mtoto wa jambo wa jambo. Nikamwambia mama, mwanao amekuwa malaya.
Mm.
Anatoka na wanawake hadi mabahamed, kwa sababu huyo mwanamke ambaye mimi nimekuta message zake ni bahamed alikuwa.
Mm. Mm. Mm.
Mama yake akasema kwani kuna nini, mbona mmeanza kuvurugana?
Mm.
Akakata simu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hakunipigia mama yake simu na sijui kama alimpigia.
Mm.
Basi hilo likaisha. Mimi baada ya ule ugomvi nikaondoka, mimi nikarudi chuo.
Mhm.
Nilivyorudi chuo nimekaa kama one week, akanipigia dada yake, pacha wake, sawa?
Mhm. Mhm.
Akaniambia hivi, kwa nini unakosa heshima? Kama nimekosa heshima kivipi? Hayo ni maneno ya kumwambia mama. Maneno gani? Wewe ulimpigia simu mama ukaanza kumwambia maneno mabaya. Nikamwambia kwani nimemwambia nini? Nikamwambia kwa sababu mimi mama nimempigia simu nikamwambia mwanae amekuwa malaya.
Mm.
Kuna neno hapo baya nililolizungumza?
Mhm.
Au kibaya ilikuwa ni mimi kupiga simu kuongea nilichokutana nacho?
Mm. Mm.
Ah, wewe kama mama yako umemchoka, sisi bado tunampenda.
Mm.
Unaona? Kwanza mwanamke gani huna heshima, uchague maneno ya kuzungumza.
Mm. Mm.
Muombe mama msamaha. Unaona?
Mm.
Nikakaa nikafikiria, na yeye akanipigia simu akaniambia nyumbani wanalalamika mama kwamba mama umemwongelea maneno ambayo sio hayo, maneno yalikuwa ya mimi na wewe tungeyamaliza.
Mhm.
Nikasema ah, kwa hiyo mimi ndo mkosefu.
Mm.
Dajoi, niliomba msamaha, nilimpigia mama yake mzazi simu nikaomba msamaha.
Mm.
Nikamwambia mama, kama kuna lugha yoyote niliitumia mbaya, naomba unisamehe.
Mm.
Basi yakaisha, maisha yakaendelea. Hiyo ni 2018 mwezi wa kwanza, si ndio?
Mm.
Mwezi wa pili mimi nikafunga chuo.
Chuo nikarudi nyumbani. Nikarudi nikaanza kuwa naenda field. Nimekaa naenda field na kukumbusha tu kwamba ada ya mwaka wa kwanza tulilipa kwa pesa ambazo tulikuwa tumesave. Hadi matumizi yaliyokuwa yanatumika ni pesa za saving.
Mm. Mhm.
Na mimi ada yangu ni milioni 3
Mm.
kamili. Sio kama alivyosema si milioni 3 na laki 9, ilikuwa milioni 3.
Mm. Mm.
Basi nikarudi nyumbani nikaanza kwenda field na nini.
Mm.
Siku moja simu zikaanza kupigwa kwenye simu yake. Yaani simu zinapigwa hapokei.
Mm.
Nikamwambia kwa nini upokee simu? Ah, achana nao. Hayo ni mambo ya kazini, wewe achana nao, mimi siingii kazini. Ah, haina shida.
Mhm.
Sasa unaona simu zinakuwa zinapigwa namba tofauti tofauti, hapo mtu hataki kupokea, kuna nini?
Mm.
Kama mwanamke lazima ujiulize, kwa nini mtu hataki kupokea simu?
Mm.
Eh? Basi siku moja simu imepigwa, mimi nilikuwa sebuleni mida ya saa 4 nimelala.
Mm.
Yeye amelala chumbani, mimi niko sebuleni naangalia tamthilia.
Mm.
Amechomeka simu yake chaji.
Mhm.
Password yake nilikuwa sijui. Simu ilipopigwa nikaipokea.
Mhm.
Yule mtu akapokea akaanza kusema, wewe jamaa, mbona upokee simu zangu na hela yangu umechukua tu, unilipe basi pesa yangu. Unaona?
Mm.
Nikashtuka nikaambia, kaka samahani. Hebu naomba tuongee. Mimi ni mke wa huyu mtu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Vipi? Ah, afadhali shemeji kama ni wewe. Mimi huyu mtu alinikopa pesa shilingi 200,000. Lakini naona imekuwa mizungusho sasa hivi hapokei nini? Hapokei simu yangu.
Mm.
Nikamwambia basi samahani shem, mimi nitazungumza naye. Sikulaza damu. Nikaamka pale pale. Nikaenda chumbani nikamwamsha, nikamwambia kumbe hizi simu ambazo hutaki kupokea ni simu za madeni.
Mm.
Basi niambie hii pesa ulichukua kwa ajili ya nini?
Mm.
Na kwa nini hutaki kumpokelea simu? Si bora umpokelee mtu simu umwambie sina.
Mm.
Ah, mimi hamna anayenidai. Unaona? Nikamuuliza kwa hiyo mtu ni kichaa. Mimi hamna anayenidai, hayo ni maneno tu, sijui hayo maneno umeyatoa wapi. Unaona? Nikamwambia haya, nikampotezea. Kadri siku zinavyoenda simu zinazidi kuwa nyingi.
Mm.
Siku moja akaja mtu nyumbani.
Mm.
Akaja, ah, samahani shemeji, nimemkuta fulani. Kaambia hayupo. Ameenda wapi? Kazini. Ah, usije ukakuta yumo ndani unanidanganya. Kaambia hamna, kwani kuna nini? Basi nakuachia ujumbe wake, akija mwambie kwamba pesa yangu naitaka.
Mm.
Nikamwambia haya, akija nitamwambia. Nikakaa naye, aliporudi mimi nikakaa naye nikamuuliza, hizi pesa mbona sasa inaonekana sio mtu mmoja anayefanya nini?
Anayedai.
Anayekudai. Hebu niambie unadaiwa na watu wangapi na wanakudai shilingi ngapi? Unaona?
Mm.
Akaniambia anadaiwa 500,000. Nikamuuliza 500,000 ulikopa kwa ajili ya nini?
Mm.
Akasema mimi kaka alinipigia akaniomba hela, kwa hiyo mimi sikuwa na hela mkononi, ikabidi nimkopee kwa watu. Nikamuuliza ulikopa watu wangapi? Au mimi nadaiwa na watu wawili tu. Kaambia haya. Hilo likaisha.
Mhm.
Tukaendelea tukaendelea, likaja tena swala jingine la mtu mwingine anadai. Nikaambia hebu niambie, naona kama una madeni sasa mengi, yani sio watu hao wawili ulioniambia wanakudai, una madeni mengi.
Mm.
Basi niambie mimi nijue, nisiwe nakaa hapa alafu sijui chochote kinachoendelea.
Mm.
Hakutaka kusema ukweli kabisa, akakataa. Mimi vitu vingine unanisingizia. Nikaambia haya, poa, haina shida. Nikaja siku moja kumtafiti, hakuniambia alikopea kwa ajili ya nini. Yeye alikuwa anasimamia msimamo kwamba kaka alikopa kwa ajili ya kaka yake.
Mm.
Kupiga mahesabu gharama ilikuwa kama milioni 3 anadaiwa.
Tukaishi maisha ya shida, ndio kipindi ambacho mimi sikurudi shule. Ikabidi postpone. Kaishi maisha ya shida, akalipa madeni.
Mhm.
Hilo likaisha. Kipindi niko field, mimi kuna sehemu nilikuwa nafanyia field, kuna supervisor alikuwepo. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kaka alituma message. Hello mambo, kaambia poa, niambie. Ah, nimekumisi.
Mhm.
Alipotuma ile nimekumisi, simu alikuwa nayo yeye. Simu ya kwangu mimi.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nimekaa kitandani nanyonyesha mtoto. Alichokifanya, ile message ilivyoingia akaisoma, alafu akaangalia imetoka kwa nani, kwa sababu mimi mtu nilikuwa nimemsave kwa jina. Alianza kunipiga.
Ulikuwa umemsevuje?
Yaani eh?
Ulikuwa umemsevu kwa majina yake?
Kwa majina yake kabisa huyo mtu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Nilishangaa tu kibao. Kwani kuna nini? Uzuri bibi yangu kizaa mama alikuwepo. Kwani kuna nini?
Mhm.
Kingine. Unaona? Mara kingine. Ikabidi niweke mtoto pembeni, maana nilikuwa nimemhold mtoto asianguke.
Mm.
Nikaweka mtoto pembeni. Nikamwambia, wewe kwani kuna nini? Mbona unipiga? Huyu nani? Huyu ni nani? Umeanza malaya sio unacheki na watu wanakutumia message ya ajabu. Nikamwambia sasa ndio unanipiga, kwa nini usiniulize kistaarabu nikwambie?
Mm.
Nikamwambia kwani umeona hapo jina ni la nani? Unaona?
Mm.
Akaendelea kunipiga. Ila anaosema kwamba nilimkata na chupa,
Mm.
nilimkata na chupa hicho kipindi. Sawa?
Mm.
Kwa sababu alinipiga, alianza kunipiga, yani ananipiga for no reason, maana alichana nguo, alichana, nilikuwa nimevaa kigauni na blazer.
Mm.
Akachana kuanzia blazer, akachana kuanzia kigauni, akashika blazer akatatua akachana. Nikabaki uchi. Ikabidi nichukue nguo, nikavaa track, ilikuwa karibu pale, nikavaa track haraka haraka, nikabaki huku juu kifua wazi.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nimetoka chumbani, nikaingia jikoni. Mimi kiukweli mwili wangu ni mchungu, sitaki kupigwa. Kwa sababu nikaona nimepigwa bila sababu ya msingi. Nikaingia chumbani, nikawa nimechukua, ilikuwa ni chupa ya Fanta Orange I think. Alipoona nimeingia nimechukua chupa ya Fanta Orange, akakimbia. Akakimbia, nikaingia ndani, nikavaa t-shirt, nikatoka kumkimbiza. Unaona?
Mm.
Nimemkimbiza ile, akaja akanishika. Yaani akanivamia ile akanishika. Akaanza kunipiga mangumi. Kwa hiyo mimi ile chupa nilikuwa nayo mkononi, nikawa nimemchana nayo kwenye kidole gumba.
Mm. Mm.
Bibi yangu alikuwepo. Kwa mimi baada ya pale nikawa nimebeba mtoto wangu nikaondoka, nikaenda kwa mdada mmoja ni mfanyakazi mwenzie. Nikawa nimeenda nimekaa huko. Unaona?
Mm.
Basi tukasolve ule ugomvi. Mimi ni mtu wa kusolve mambo yangu mimi mwenyewe, sitakage mtu aingilie. Yaani kama nimegombana na mtu wangu, ni kwamba mimi nataka nisolve mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu huwa naamini kwamba nikishafanya maamuzi ni mimi.
Mm.
Tukasolve, akaomba msamaha.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Akaomba msamaha kwamba nisamee, sikutakiwa kukupiga, nilitakiwa niulize kwa sababu huyu mtu nimempigia baada ya kugombana na yeye nimempigia, amekiri kwamba wala hamdate wala nini, ni alikuwa tu supervisor wako wa field.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia siku nyingine utatuzi wa shida sio kunipiga, mimi sitaki mimi kupigwa.
Mm.
Basi baadaye hilo likaisha.
Mm.
Tumeenda, hiyo ni 2018. Tumeenda, imefika mwezi kama wa 8 hivi, akaja mtu yule ni mfanyakazi. Mimi kipindi hicho nimekaa nyumbani, sawa,
Mm.
siko chuo, siko nini, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo yule mtu akaja, lakini mimi ndani maisha nayoishi, naishi maisha magumu. Napima mchele, napima unga, napima sukari. Nikitaka kukoroga chai naenda kupima sukari robo, nanunua mafuta kibaba, nafanya hivi hivyo, ndo maisha nilikuwa naishi.
Mm.
Siku hiyo huyo mtu kaja, mtu amekuja, Kwanza nilisikia anaongea ongea na simu, baada ya hapo akatoka nje akarudi ndani, na mtu akawa amefika.
Mhm.
Alikuja kwa lengo la kuchukua TV ndani.
Mm.
Nikauliza shida, akaambia naomba nisamee, sijui ni nini, huyu mtu ananidai. Yule mtu akasema anamdai 290,000. Unaona?
Mm.
Na kwa mujibu wa yule mtu alisema kwamba yeye ameamua kuja kuchukua TV kwa sababu kuna watu huko wanasema kwamba wanakuja kubeba vitu. Kwa hiyo ameona ajiwahi kufanya nini? Kuchukua TV ili kabla wengine hawajabeba, yeye awe amechukua cha kwake.
Mm. Mm.
Kwa sababu jamaa ana madeni. Nikakaa naye, akaja rafiki yake mwingine tofauti na huyo. Akaja akakaa, tukajaribu kuongea. Sasa wewe huyu mtu mpaka anakuja kuchukua TV na shemeji ya jui na nini na nini, akaomba msamaha, mimi nikasamehe. Ila nikawa nimemwambia kwamba afanye mtaratibu yale madeni yalipwe.
Mm. Mm.
Kumpigia tu mahesabu ikaja kama milioni 5 na kitu anadaiwa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Amefanyia nini? Ukimuuliza jibu ni moja. Kaka yake alimuomba hela, alikuwa na mgogoro na mke wake, akatuma hela.
Mm.
Unaona Dajoi?
Mm.
Mimi nikasema haina shida. Hicho kipindi Dajoi niliumwa pressure, nilipata pressure ya kushuka. Kwa sababu nakuwa naingia kwenye mambo ambayo yani sijui pesa imeenda wapi, imefanyeje, alafu hitilafu inakuwa inaingia hadi ndani.
Mm.
Unaona, ni fedhea. Hamna mwanamke anayependa kuishi maisha ya fedhea.
Mm.
Basi nikaamua kwa sababu kaka yake ndo amemuingiza kwenye haya madeni yote, basi tumshirikishe na kaka yake
Mm.
atusaidie sasa kulipa.
Mm.
Nikampigia mimi simu kaka yake, kaambia shemeji, kuna moja mbili tatu imetokea, na huyu mtu akiulizwa anasema wewe ndo ulimkopa ile pesa, basi tusaidie kulipa hata nusu nusu, atafanya nini? Atamalizia, tunaishi maisha ya shida.
Mm.
Kaka yake akasema mimi cha kwanza huyo mtu hajawahi nitumia hata shilingi 100 yake. Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo nyie, mimi nawashangaa, mna mtoto mmoja na mko nyie wawili, kwa sababu hata hela nyumbani hatumi.
Mm. Mm.
Nyie pesa mnatumiaje? Pambaneni mlipe hizo nini, hizo pesa.
Mm.
Nikaja kumuuliza, basi nipe majibu, kwa sababu kaka hajui kama haya madeni ulikopa au ulimpa yeye, hajui. Basi niambie ukweli, hana ukweli anaoniambia.
Mm.
Najua yanazunguka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi sasa nilivyoona yale maisha yanazidi kuwa magumu, nikaja nikamwambia hivi, mimi huu mwaka sitaki uniache nyumbani, nahitaji kurudi wapi? Shule.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akasema haina shida. Kuna vikazi hapo akawa amefanya fanya, tukawa tumepata hela, nikawa nimesave, nikawa nimeenda nimerudi shule.
Mm.
Ina 18 mwezi, ilikuwa mwezi wa 9, mwezi wa 9 nikarudi shule.
Mhm.
Naendelea kuishi. Unaona? Kwanza kabla sijaondoka hapa, hapo alinibomoa tena. 2019 alinipiga kwa sababu tu nimemwagiwa maji. 2019 mwanzoni ilikuwa birthday yangu. Mimi huwa nasherehekea birthday yangu mwanzo wa mwaka. Nimemwagiwa maji ya birthday, kisa anasherehekea, kaniambia ni utoto, kanipiga.
Mm. Mm.
Unaona? Yaani bila sababu ya msingi. Yaani wewe mtu mzima unakaa kumwagiana maji tu na watoto, akaninasa kibao. Nikamwambia kwa nini unanipiga? Yaani unanipiga kwa sababu nimesherehekea birthday. Eh, nimekupiga utanifanya nini sasa? Kanilapua jingine, kaendelea kunidunda. Unaona?
Mm.
Hiyo ikapita Dajoi, nikasamehe. 2019 akasema anachukua likizo. Akachukua likizo. Mimi nilimzuia kwa sababu hana hela. Unaona?
Mm.
Akachukua likizo. Akaja nilipokuwa mimi. Nikamwambia si uende nyumbani.
Wapi huko?
Ne?
Akaja wapi?
Akaja Mwanza.
Mhm.
Nikamwambia sasa si uende nyumbani kwa sababu umechukua likizo na una muda hujawaona kwenu. Nenda wapi?
Mm.
Nenda nyumbani.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mimi hapo Dajoi napambana, naishi maisha magumu ili aclear madeni yake. Sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Yeye ni shahidi, mtoto wake kwa umri aliokuwa amefika 2019, mtoto alikula dagaa Dajoi hadi akasema dagaa inanuka kifuani, hataki.
Ukimsogezea ugali na dagaa, mtoto wangu anasema mimi sili, zinanuka. Maisha magumu hayo tunaishi, napambana.
Mhm. Mm.
Ninachopata kidogo hicho hicho natumia. Unaona?
Mm.
Akachukua likizo kaja, nikamwambia basi nenda nyumbani. Akasema hana pesa.
Wewe hukutaka kukaa naye? Hukutaka kukaa naye?
Yani kwa sababu yeye alisema anachukua likizo kwa ajili ya kwenda kuwaona wazazi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Alikuja akakaa, yani mpaka namwambia nenda nyumbani kwa sababu likizo yake ilikuwa ni miezi miwili na visiku kadhaa. Mpaka namwambia nenda nyumbani, alikuwa amekaa ameshakaa miezi miwili
Mm. Kwako au kwake?
nyumbani kwangu sasa Mwanza ambapo nilikuwa naishi.
Amekaa, alikaa miezi miwili.
Ehe, hajaenda nyumbani kwao.
Mhm.
Nikamwambia basi si uende nyumbani ukawasalimie tu. Unaona?
Mm.
Akawa anajikanyaga kanyaga. Baadaye nikaja kugundua kwamba shida ni nini? Ni hana hela. Unaona?
Mm.
Akawa amepokea pesa yake ya mshahara. Alipopokea ile pesa akawa ameichukua akakaa nayo.
Mm.
Mimi nikamwambia kwa sababu una muda mrefu hujaenda nyumbani, inabidi ukienda upeleke vinini vijizawadi.
Mm.
Ukiangalia ile pesa kwa kweli haitoshi.
Mhm.
Mimi nilikuwa na kikundi cha vikoba,
Mm.
nikakopa pesa ambayo hicho kikundi cha vikoba ni kikundi cha wanawake wake za watu wenye karia kama ya kwake. Unaona?
Mm.
Nikakopa shilingi 300,000.
Mhm.
Nikakopa hiyo 300,000, tukaingia mjini, tukanunua blanketi, tukanunua vitenge vya mama, tukanunua samaki, tukanunua vikorokoro.
Mm.
Tukafunga safari, mimi na yeye na mtoto,
Mm.
tukaenda kwao. Mimi nikafika pale kwao kwa sababu bado mimi nilikuwa shule.
Mm.
Nikafika pale kwao mimi nikasalimiwa siku tatu tu, mimi nikaondoka kwa ajili ya kurudi kuendelea na masomo.
Mhm.
Yeye akataka kuondoka na mimi, nikamshauri nikamwambia subiria kwanza ukaikae angalau, yaani ndio umefika kwenu, unataka kufanya nini? Kuondoka sio vizuri. Kwa hiyo nikawa nimemwacha, nikamwacha na mtoto.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi mimi nikarudi kuendelea na shule. Wiki tu, yaani ile tu amefikisha, tulienda ilikuwa Jumapili. Ilipofika Ijumaa akasema mimi narudi Mwanza.
Mm.
Nikamwambia narudi Mwanza. Yaani huku nakaa tu naboeka, hakuna anachokifanya, bora nirudi Mwanza. Unaona?
Mm.
Nikamwambia haina shida, as long as nimewasalimia haina tabu. Hiyo ilikuwa mwezi wa 7. Unaona?
Mhm.
Kipindi hicho walikuwa wanajiandaa na send off ya mdogo wao ambayo ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 3. Basi akawa ameondoka amerudi. Kumbe ile send off alitakiwa atoe 200,000 kama mchango wa familia. Unaona?
Mhm.
Mpaka ile inafika mwezi wa 7 mwishoni akawa hajatoa. Sasa mimi siku moja naenda chuo ambayo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 8. Mimi ninaenda chuo kujisomea ile jioni, ikaingia namba ngeni kwenye simu yangu. Kuongea nikasikia ni sauti ya mama yake. Kwema kwema, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Hivi nyie mnahisi mimi nitawabebaje? Hili jambo mpaka sasa hivi hamjatoa hela. Sio ni nini, mtakuja kutengwa na familia, unaona?
Mm.
Yule mama akaongea hadi maneno kama vile yani anatuona sisi tunajitenga na nini na nini, kwa hiyo kama tunajitenga tuseme.
Mm.
Mama akasema mimi siondoki Kibaha mpaka hiyo pesa ifanywe nini? Itumwe, ambayo ni pesa ya mchango hiyo 200,000. Unaona? Nilijisikia vibaya kwa sababu sikujua ni kwa nini nimepigiwa mimi, kwa sababu mimi sio muhusika, lakini kwa sababu alikuwa ni mama nilibeba, nikarudi nyumbani. Nilikuwa na Samsung yangu J7 Prime. Niliporudi nyumbani nikamwomba simu yake, nikaipiga ile simu yangu mimi picha, nikapost kwenye magrupu kwamba nauza nini, nauza simu.
Akaniuliza kwa nini unaiuza? Sikutaka kumwambia kilichotokea. Nikaambia a, nimeamua tu naiuza. Unaona?
Mm.
Asubuhi yake tarehe 3 mimi nikaamka nikamuaga. Ilikuwa Jumamosi siku hiyo ambayo ndio siku ya send off. Nikamuaga nikaambia naenda chuo mara moja. Na chuo ni kwa sababu nilikuwa nimepata mteja wa ile simu. Nimefika chuo mteja hajafika bei, nikaondoka.
Mm.
Nikaenda hadi mjini. Mjini kuuza ile simu anahitaji box la simu ambalo mimi sina.
Mhm.
Ikabidi waniambie labda hii simu kuuza mpaka kwa mafundi simu. Nikaenda kwa mafundi simu. Dajua iangalie bei ya J7 Prime Samsung. Ile simu niliuza kwa shilingi 100,000. Na yule tena aliniambia tu kwa sababu una shida ndio maana nakupa hata hii 100,000.
Mhm. Mm.
Akanipa 100,000 na shilingi 5,000. Akaniambia hii 5,000 nakupa kama nauli.
Mhm.
Nikaondoka nikarudi nyumbani nikampa ile hela, nikamwambia hivi nenda kaiweke kwenye simu yako kwa sababu mimi tayari sina simu hapo. Kaiweke kwenye simu yako hiyo hela, akaenda akaiweka. Alivyoiweka nikaja nikachukua simu yake nikamtumia kaka yake. Unaona kwamba mchango wa nini?
Mm.
Wa send off, ili tuondokane tu na ile aibu kwamba hatujatoa hela.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi nimetuma ile hela mimi. Baada ya kutuma hela nikampigia kaka yake. Shemeji, umeipata hiyo hela? Kwanza ile shemeji habari, mtu anajibu salama. Poleni na sherehe, asante. Yani dry, unaona?
Mm.
Kaambia nimekutumia hapo hela, umeiona? Eh, nimeiona. Akakata. Yeye mwenyewe akaniuliza, kumbe hiyo hela ulikuwa unataka utoe nyumbani? Mimi sijataka kuitoa hiyo hela, ungeacha. Yaani unauza simu kwa ajili ya kutuma hela nyumbani? Kaambia hapana, acha tu, mimi nimeshaituma basi. Kwa hiyo wewe utakuwa unatumia nini chuo? Nikamwambia mimi nitajua cha kutumia, acha ifanye nini, acha iende.
Mm.
Basi siku zake za kukaa za likizo zikawa zimeisha, akaondoka. One week sasa baada ya ile send off, alimpigia dada yake tena.
Mm. Mhm.
Kwanza alituma message pacha yake, mambo poa, mzima mzima, umeenda? Ilikuwa Jumapili siku hiyo. Umeenda kanisani? Nikamwambia hapana, leo sijaenda kanisani, najisikia vibaya.
Mhm.
Ah, sawa. Sasa naomba nikuulize swali. Mimi niulize. Unampenda kweli kaka yetu? Kaambia nampenda. Kutoka rohoni au kutoka moyoni? Kaambia kutoka moyoni. Kwani kuna nini?
Mhm.
Bwana niuliza hivi. Ah, unajua ukipenda boga lazima upende na ua lake. Kaambia ndio, ni kweli. Sasa mbona kwako ni tofauti kivipi? Wewe hutaki mwenzio ashiriki kwenye matatizo wala furaha za familia yake. Kivipi? Wewe unamzuia mwenzio kutuma pesa kwenye familia yake. Akiomba hela bila wewe kutoa, bila wewe kusema apewe, tupewe, hela haitoki. Mbona unamfanyia hivyo mwenzio? Umemloga, sijui ni nini? Yaani akaanza maneno ya ajabu, mara nimemloga, mara nimejenga kwetu gorofa, mara maneno maneno tu mengi.
Mm. Mm.
Dada yake aliniita mimi kahaba.
Mm.
Tena akasema nimejiozesha, sijaolewa.
Mm.
Kama ni, akaniambia kama ni mtoto kwanza, familia sisi kama familia hatukutaki. Kama ni mtoto huyo mtoto tutamlea. Unaona?
Mm.
Dajua nilimpigia yeye. Nikamwambia ndugu yako amenitukana 1 2 3 na message nikamforwardia na nika screenshot nikamtumia.
Mm. Hapo sasa ushanunua simu.
Kuna kaka yake eh?
Hapo manake ulikuwa ushanunua simu sasa.
Eh? Hapo nilikuwa na simu.
Okay. Mhm.
Kuna kaka yake yuko Kisarawe.
Mm.
Mimi nikawa kweli nimechukia sana kwa sababu ile kitu niliona ni kweli, ni kama walizungumza kifamilia kwenye send off. Unaona?
Mm.
Sasa kumbe yeye mimi nilivyomwambia vile, alimpigia kaka yake yuko Kisarawe. Mimi kaka yake akanipigia simu akaniambia, shemeji, kwa sababu wao kwenye familia yao yani huwa kuna matabaka, sio unanielewa? Yani kuna wale wenye kazi na ambao hawana, yani kuna matabaka yamewekwa hapo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kaka yake wa Kisarawe huwa yuko kwenye tabaka la watu wasiokuwa na kazi, kwa hiyo huwa hashirikishwi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akanipigia akasema, shemeji, hebu subiria haya mambo tuangalie jinsi ya kuyaweka, ngoja mimi nimpigie huyu aliyekupigia wewe nimuulize kuna shida gani.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi mimi nikakaa.
Kimya. Jumatatu yake huyo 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 ndugu yake tena akanianza. Kwa hiyo unamwambia huyo kaka wa Kisarawe ili iweje?
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikaambia mimi sitaki maneno. Yaani wewe mwanamke kahaba, malaya wewe, sijui ni nini. Nilichomjibu Dajoi ni hichi. Nikaambia hivi, Winsi, naona unaona mimi kwa kaka yako nafaidi sana.
Mm.
Basi njoo tuolewe wote ili ujue ninayoyapitia ni yapi, kwa sababu Dajoi inaangalia maisha anayoishi ni magumu.
Mm.
Yes, nasoma, lakini mtu anakujaje kuniambia mimi kwamba mimi ndo nazuia pesa zisitumwe kwao? Naumia. Nikaambia basi njoo tuishi wote,
Mm. Mm.
tuolewe wote.
Mm.
Ikawa shida.
Mm.
Nikatoka hapo, ule mgogoro ukaendelea, akawa yeye mwanaume ameniita kwamba njoo, unaona?
Mhm.
Nikaenda. Nilivyoenda nikaambia ndugu yako amenikosea heshima, sikustahili haya, unaona?
Mm. Mm. Mhm.
Basi nimekaa pale nyumbani siku mbili, Dajoi. Siku hiyo mimi nashangaa mtu anatoka kazini anakuja ananiambia jiandae, tunaenda nyumbani ukaombe msamaha.
Mm.
Nikaambia wewe, nikaombe msamaha kwa kipi?
Mhm.
Ah, wazazi kule wamesema sisi ndo tumekosea, tunatakiwa tukaombe msamaha. Nikaambia hivi, huyo ndugu yako yuko Moshi,
Mm. Mm.
wazazi wako Tabora.
Mhm.
Mimi niamke niende Tabora nikaombe msamaha kwa kipi?
Mm.
Sijakosea mimi wazee wako, na kama ni maneno nimerushiana mimi na ndugu yako, sijarushiana mimi na wazazi wako.
Mm. Mm.
Nikaambia msimamo wangu ni huu, mimi siendi kuomba msamaha.
Mm.
Ah, kwa hiyo umegoma? Nikaambia ndio, siendi. Alifunga safari yeye, aliomba ruhusa akaenda kwao.
Mm. Mhm.
Mimi sijui alienda wakaongea nini, ilikuwaje sijui.
Mm.
Mimi nikaendelea na maisha yangu kama kawaida, karudi shule.
Mm. Mm.
Maisha hapa yameshakuwa magumu Dajoi.
Mm.
Mimi nikakaa nikamwambia, kwa sababu sasa hivi haya maisha tulionayo, mimi siwezi kupanga tena, naomba huyu mtoto nimpeleke wapi?
Mm.
Nyumbani. Huu mzigo ni mzito, huyu mtoto tunamtesa, nimpeleke nyumbani kwetu, mimi nimalizie nini shule, nitaenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Kumchukua.
Mm.
Akakubali,
Mm.
nikapeleka mtoto kwetu,
Mhm.
mimi nikarudi kuendelea na shule. Ndo hapo nimemaliza, nikawa nimemaliza mwaka wangu wa kwanza, nimerudi likizo.
Mhm.
Nimerudi likizo, matokeo yametoka, matokeo yangu yako vizuri.
Mm.
Kulikuwa kuna pesa hapo ya kazi zake, maana wenyewe kuna sehemu wanapelekwaga wanapewa kama 700,000.
Mm.
Akajaga siku hiyo akaniletea shilingi 700,000, ikawa nimeiweka kwenye Biblia.
Mhm. Mm.
Tumekaa, ikafika muda wa kwenda chuo, ilikuwa tena ni muda wa kutoka pesa nyingine, unaona?
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi natakiwa niende shule, nimeshavusha kama siku tatu sijaondoka, natakiwa niende shule.
Mhm.
Akasema ndio, nakumbuka kuna hiyo hela ambayo inatakiwa tukaisaini leo, ndo nasubiria.
Mhm.
Baadaye alijizungusha zungusha, baada ya hapo akaja na shilingi 500,000,
Mm.
unaona?
Mhm.
Nikamwambia ni kweli umekuja na shilingi 500,000, lakini mbona sio ile hela ambayo unatakiwa ufanye nini, uchukue,
Mhm.
unaona?
Mhm.
Akaniambia nimesaini tu hii 500,000, lakini hiyo 200,000 nyingine ina mgogoro.
Mhm.
Kaambia haya. Kwa mimi akawa amenipa ada yangu, akawa ile 700,000 nilikuwa nayo, kwenye ile 500,000 akawa amenipa 400,000.
Mm.
Kwa mimi nikaondoka nikarudi shule. Huo ni mwaka wa pili, semista ya kwanza,
Mm. Mm.
unaona?
Mm.
Nilivyorudi shule maisha yakaendelea. Sasa siku moja ile ndo nimemalizia semista ya kwanza ya mwaka wa pili, tuko tu tunaishi vizuri. Matumizi yake Dajoi aliokuwa ananitumia mimi haizidi 50,000 kwa mwezi, sawa?
Mm.
Mwanza ni jiji Dajoi, unajua, najua unajua.
Mm.
Ni jiji kama Dar es Salaam ilivyo, japo Dar es Salaam gharama za maisha ni kubwa kidogo. Kwa hiyo na Mwanza pia gharama za maisha ni kubwa.
Mm. Mhm.
Lakini hajawahi nitumia pesa inayozidi 50,000 matumizi yangu mimi.
Mm.
Lakini kwa napambana
Mm.
hiyo hiyo 50,000 najua jinsi ninavyoimanage na sometimes nashinda njaa hivyo maisha yanaenda. Natokea mimi nimempeleka mtoto hakuwahi kutuma pesa.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi ile nimemaliza hiyo semester tukaingia field. Na hii corona imetukutia tukiwa kwenye field.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Mgogoro ukaanza. Mgogoro ulianzaje? Ilikuwa mwezi wa 4 je? Mgogoro umeanza mwezi wa 4.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ambao mwezi wa 4 huo ni mgogoro mwingine. Ukumbuke hapo tuna misunderstanding nyingi sana.
Mm.
Huo mgogoro umeanza mwezi wa 4 kwamba mimi niliomba pesa. Nikamwambia tumekaa sisi kule tumepeleka mtoto na tumekaa yule mtoto tumtumie matumizi, basi tutume pesa ya Pasaka.
Mm.
Unaona? Akasema atatuma. Mpaka ile wiki ya Pasaka kimya. Na alikuwa mimi naona kabisa kwamba ameshapata mshahara, ameshapata posho yake na marupurupu mengine kapata, lakini hatumi. Unaona?
Mm.
Ikawa nimekaa kimya. Sasa one day before Pasaka akanipigia mdada anaitwa Amina. Huyo mdada kwa madai yao wao ni rafiki yake.
Mm. Mm.
Huyo dada yuko Mbeya.
Mhm.
Akanipigia, mambo poa, mimi naitwa fulani, ni rafiki yake fulani.
Mm.
Kaambia, naambie, mimi nimeongea na mume wako, mume wako ameniambia anaona una madeni, ana madeni. Naomba umsamehe sana kwa sababu anakuumiza moyo na nini na nini. Basi wewe kama mwanamke tu msamehe yule ni mume wako. Ndio nikashtuka sasa ujue.
Mm.
Ana madeni. Nikamwambia, kumbe amekuambia.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nilivyokata simu ya yule dada nikampigia yeye.
Mm.
Nikamwambia kuna nini? Mbona nimepigiwa simu 1 2 3?
Mhm.
Wewe kwa nini umeshindwa kuniambia?
Mm.
Haya madeni ulionayo ni shilingi ngapi? Na ulikopa unafanyia nini?
Mm.
Unaona?
Mhm.
Hana majibu. Unaona? Anachoniambia, mimi mama yangu utakuja tuzungumze. Nikamwambia hivi, nisikilize nikwambie. Sio kwamba nitakuja tuzungumze. Niambie tu kwamba madeni ni shilingi ngapi na ulikopa kufanyia nini na kwa nini hukuniambia?
Mm.
Kwa sababu mimi si mke wako, natakiwa nijue.
Mm.
Na kwa nini umwambie huyo mdada? Eh?
Mm.
Kwani wewe umeshindwa kunifese?
Mhm.
Hana maelezo. Yaani ni mtu daje, ni mtu wa kuongeaga, yani analalamika ili aonekane kama anaonewa.
Mm.
Mimi nikakata simu.
Mm.
Nikaamua kukaa kimya kwa sababu nilikuwa na hasira. Nikakaa kimya.
Mm.
Sikumtumia message, sikumpigia simu tena, nikaa kimya.
Mm.
Baada ya hapo nilipokea simu ya mama yangu mzazi.
Mm.
Mama mimi alipiga simu, break ya kwanza alianza kunitukana.
Mm. Mm.
Mungu wa wewe, unashindwa kumsikiliza mwenzio, mwenzio anataka muongee, unashindwa kumsikiliza. Madeni, hayo madeni unayolalamikia si alikopa ili akusomeshe wewe. Nikabaki tena nashangaa.
Mm.
Mbona mimi pesa ambazo najua ambazo zimenipeleka shule sio hizi?
Mm. Mm.
Amekopa kunisomesha wapi?
Mm.
Nikamwambia mama, hebu mwambie yule mtu akwambie ukweli. Hivi pesa amekopa amepeleka wapi? Mimi ukiniambia alikopa kunisomesha ni uongo.
Mm.
Na amekwambia anadaiwa shilingi ngapi?
Mhm.
Mama anasema mimi hajaniambia. Unaona?
Mm.
Nikakaa kimya. Nikaja nikampigia simu. Nikamwambia hivi, nakuomba utengeneze drama. Unaona?
Mhm.
Mimi nimejaribu kukwambia.
Kuongea na wewe kistaarabu kabisa. Niambie umekopa umepeleka wapi? Hutaki kuniambia. Mwisho wa siku nakuja kupata feedback kwamba unasema mimi ulikopa ili unisomeshe.
Mm.
Kitu ambacho sio kweli, mimi na wewe tunaujua ukweli.
Mm.
Ah, mimi naomba uje tuzungumze.
Mm.
Dajoi, kiuhalisia nilikataa, wala hata sitaki kusema uongo.
Mm. Mm.
Nilimwambia mimi siji. Unaona?
Mm.
Zikapita siku siku hapo, bado tuna mgogoro.
Mhm.
Hiyo Dajoi ni 2020 mwezi wa 4.
Mm.
Hahudumii mtoto, hatumi hata 100.
Mm.
Na bado ana madeni, ndio hayo nayasikia.
Mm.
Nikapigiwa simu baada ya hizo siku chache chache, nikapigiwa simu tena na mama.
Mhm.
Kauli ya mama ilikuwa ni hivi, kama mimi ndo nimekuzaa, naomba ufunge safari uende kwa mume wako mkayazungumze.
Mm. Mm. Mhm.
Kama sijakuzaa usiende, labda ana kitu cha kufanya nini cha kukwambia.
Mm. Mm.
Ni mzazi wangu, nilimtii.
Mhm.
Kweli nikafunga safari nikaenda. Nilipofika siku nimefika mimi sikumkuta, nilikuta yuko kazini.
Mm.
Najua nyumba yako ni nyumba yako.
Mhm.
Nikafika kwanza ndani napaona ni kama pamepwaya. Akili haijajua ni nini kimepwaya.
Mm.
Ila tu naona kama mazingira ya ndani sio yenyewe.
Mhm.
Nikafika nikaingia chumbani nikaweka handbag yangu nikatoka nikakaa sebuleni. Sasa nilivyokaa sebuleni ndo nikagundua kwamba kuna shida.
Mhm.
Kuangalia TV, TV haipo.
Mm.
Friji hamna.
Mm.
Ving'amuzi tulikuwa navyo viwili, DSTV na Azam TV.
Mm.
King'amuzi cha DSTV hamna, kipo cha Azam.
Mm.
Nikaingia chumbani ambako alitakiwa analala msichana wa kazi na mtoto.
Mm.
Nikakuta hakuna godoro la 5 kwa 6 inchi 8 Super Banco.
Mm. Mm.
Hakuna kitanda hicho cha msichana wa kazi.
Mm.
Nikagundua vitu hivyo vina misi, unaona?
Mm.
Nikakaa sebuleni nikamtumia message, na message niliyotuma nilimtumia hivi: TV, friji, king'amuzi, godoro na kitanda viko wapi?
Kabla hata salamu.
Tulikuwa tumeshasalimiana, yani tulikuwa tumeshasalimiana na tumeongea, akasema kwamba yuko kazini atanikuta.
Ah. Mhm.
Viko wapi?
Mm.
Akanipigia.
Mhm.
Ah, mama wangu, naomba usirashi, naomba usubirie kesho asubuhi, mimi nitakuelezea kila kitu.
Mm.
Nikamwambia haina shida, kesho asubuhi sio
Mbali.
mbali, nitavumilia. Kweli asubuhi yake akaja. Akaja, tukazungumza.
Mm.
Nikaanza kumuuliza vimeenda wapi?
Mm.
Akaniambia TV imeharibika, iko kwa fundi.
Mhm.
Mimi mwanaume niliyeishi naye Dajoi namjua, ana maneno, ni muongo, ni muongo.
Mm. Mm. Mm.
TV akanidanganya iko kwa fundi.
Mhm.
Friji akaambia friji ipo. Ipo wapi?
Mm.
Ipo.
Mm.
King'amuzi kuna jirani pale tulikuwa naye. Eti king'amuzi kwa sababu TV iliharibika, huyu jamaa aliniomba akitumie kwa muda.
Mm.
Nikampa. Nikaambia hivi hivi kwa akili timamu tu, yani ile ya ku make sense. TV yako inaharibika, jirani anakuja kukuomba king'amuzi atumie.
Mm.
Ah, nikamwambia kitanda na godoro. Akaambia kitanda na godoro niliuza.
Mm.
Uliuza? Mbona hukuniambia? Ah, niliomba hela nyumbani nikawa napata kashida kidogo, kwa hiyo sikuwa na hela keshi, nikawa nimeuza nikawatumia. Haya, uliuza shilingi ngapi? Akaniambia huyo mtu niliyemuuzia alinipa 180,000 ila bado namdai 200,000.
Mm.
Kaambia haya. Nikaambia hivi kama TV iko kwa fundi, nikamteste. Mimi na hela inadaiwa shilingi ngapi? 90,000. Mimi na hela, twende tukaichukue.
Mm.
Hey, Kiswahili kikaanza. Huyo fundi mwenyewe hayupo.
Mm.
Hayupo, ameenda wapi? Si umesema iko kwa fundi, hata sasa hivi ukitaka tunaenda kuichukua. Ah, mimi kwa kweli tuyaache. Kaambia ah, maana
Kwa hiyo ukawa umeshagundua kwamba ni muongo.
nikajua tu ni muongo.
Mm.
Nikamwambia hivi, yaani wewe hutaki kusema ukweli. Nikamwambia kabisa hutaki kusema ukweli.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baada ya hapo nikatoka mimi nje. Nikaambia hivi basi nimekubaliana na wewe. Nikatoka nje. Nilipotoka nje, si yule jirani yupo. Maana yake nikajithibitisha na king'amuzi.
Yani lakini kwa story kwa jinsi story inavyoenda, maana yake ni kwamba hivyo vitu yeye aliviuza au vili uligundua nini?
Nikaenda nikamuuliza.
Kwa sababu inabidi pia tuende haraka. Tumeongea lisaa lizima na muda unazidi kuwa mwingi. Kwa hiyo nataka uminimize mambo mengi ambayo yamebaki.
Yaani kiuhalisia ni kwamba hivyo vitu vingine aliuza, vingine ni kama aliweka bondi.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi nikachukia, najua niliondoka.
Mhm.
Nikamwambia hivi, siku ukiamua kusema ukweli nitarudi.
Mm.
Nikawa nimeondoka nikarudi Mwanza.
Mhm.
Nimerudi Mwanza, nimekuja nimekaa, nikapigiwa simu na ofisini kwao kwamba Ijumaa, siku hiyo napigiwa simu ilikuwa Jumanne. Ijumaa kuna kikao,
Mm.
naomba uje. Unaona? Nikasema haina shida, nitafika.
Mm.
Kumbe simu hiyo sikupigiwa mimi tu, alipigiwa simu hadi mjomba wangu, ambao kumbe ilihitajika upande wa pili wa mwanamke.
Mhm.
Yeye akaogopa kutoa namba ya baba yangu, kwa sababu baba yangu alihisi kwamba baba akija atayafahamu mambo mengi sana.
Mhm.
Unaona? Akawa ametoa namba ya mjomba wangu.
Mhm.
Kwa hiyo mjomba ndo akawa anajua kwamba kuna Ijumaa kuna hicho kikao.
Mm.
Ilipofika Ijumaa kweli tumekuja kwenye kikao, mimi nikiwa njiani kwanza anajaribu kuniuliza umefika wapi, unasubiriwa na nini na nini, na muupdate kwamba nimefika sehemu fulani na nini. Ile tu nimeshuka stendi, kumbe yeye alikuwa sehemu ananiangalia.
Mm.
Nimeshuka stendi akapiga simu. Ah, naomba usiende ofisini kwanza, naomba uje nyumbani tuzungumze. Tuzungumze nini wakati mimi nimeshaitwa ofisini?
Mm.
Nikamtii nikaenda. Maana baada ya hapo alikata simu, mama akanipigia, akaniambia nenda kamsikilize.
Mhm.
Nikaenda kweli nikamsikiliza. Ah, unajua utaenda huko ofisini ukutana na mambo mengi, lakini naomba unisamee. Nikamwambia kwani kuna nini niambie, hataki kusema.
Mm.
Mimi nikamwambia basi acha nikayajue ofisini.
Mm.
Baba yake mzazi alikuwepo.
Mhm.
Nikaenda ofisini. Yeye baadaye akaja na baba yake mzazi.
Mhm.
Ofisini kikao kilichokuwepo ni kujadili madeni yake, maana madeni yamekuwa ni mengi na anadaiwa hadi na raia, imekuwa ni aibu, halali nyumbani,
Mm. Mm.
amekuwa ni mtu wa kujificha.
Mm.
Na tuhuma kubwa Dajoi ilikuwa ni kwangu,
Mm. Kwako kivipi?
kwamba yeye kumbe kabla ya hicho kikao,
Mm.
yeye walikaa naye kikao, wakamuuliza, akamwambia mimi hela nilikopa nilikuwa namsomesha mke wangu, na mke wangu ni mtu wa kutumia pesa nyingi sana, akiomba hela mfano 500,000 anataka ipate kwa huo muda, asipoipata ni mgogoro.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi kwa hiyo kile kikao kwa upande mkubwa kikao yani ni kama kinaniangukia mimi kwamba mimi ndio shida.
Wewe ndio chanzo cha madeni yake kwa sababu si anakusomesha.
Ehe. Mimi ndio chanzo cha madeni yote.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Basi wakamuuliza baba yake jinsi ya kusolve. Mimi anko wangu alikuwa anatokea Bariadi, kwa hiyo alichelewa kufika. Alikuja kikao kimeshaisha.
Mhm.
Wakamuuliza baba yake jinsi ya kumsaidia mwanae, akasema yes, anakwambia sijui hana kiwanja.
Mm.
Amesema hana kiwanja, ni muongo. Ana kiwanja Kibaha.
Mhm.
Na baba yake kauli aliyosema, alisema kwamba hicho kiwanja kiuzwe ipatikane hela alipe madeni.
Mm.
Kupiga hesabu ya madeni inakuja kama milioni 12 na kitu.
Mm.
Sasa kweli kiuhalisia mimi nimesomea milioni 12 Dajoi.
Wewe umesomea shilingi ngapi?
Mimi nimesomea hela yake ya mwaka wa kwanza milioni 3.
Mhm.
Nikasomea ya mwaka wa pili semista ya kwanza milioni 1,500,000.
Semista ya pili ililipwa na kwetu. Yeye pesa aliyokuja kuitoa, tuseme alitoa semista ya pili 500,000.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tuseme nimesomea pesa yake milioni 5.
Mm.
Labda tuseme sasa tunajumlisha na matumizi, na matumizi hayawezi kufika hiyo hela yote.
Mm.
Basi baada ya hapo kuna mkaka mmoja ndo akasema, jamani, sisi tulimsikiliza mwanaume na tunamjaji hapa, tunayemjaji hapa ni mwanamke. Maana mimi mpaka nafika ofisini kwao walikuwa wameshaamua kwamba baada ya kile kikao mimi na yeye ndoa ife.
Mm. Yaani nani aliamua ndoa ife?
Ofisini kwao.
Ndoa ife kivipi? Yaani wewe unaamuliwa ndoa ife, nani anaamuaga ndoa ife?
Yes, alikuwa ameshakaa nao, wamezungumza kwamba mimi ndo tatizo.
Kwamba Kwa hiyo muachane.
Kwa hiyo wao wakasema kwa sababu huyu mwanamke ni tatizo,
Achana naye.
achana naye. Na hata baba yake alivyokuja Dajoi, kabla ya kuja kwenye kile kikao, walifanya kikao cha simu wanafamilia, na baba yake alilisema hilo kwenye hicho kikao, akasema kwamba kabla ya kuja hapa sisi tumeongea kwamba mimi ninavyoondoka hapa narudi kwangu Tabora, na hakikisha huyu mwanamke ameondoka hapa kwa sababu ni kupe anamnyonya mwenzie.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa huyo kaka akajitokeza akasema hebu tusikilize upande wa pili.
Mm.
Kuna nini? Tusije kuwa tu tuna hukumu labda, kwa sababu mimi muda huo yote haya naongea. Najua, imagine umekaa kwenye kikao karibia cha watu 20, wewe mtu mmoja unanyoshewa vidole na kila mtu.
Mm.
Wakanipa nafasi nikaongea. Nikawa nimewaelekeza hali halisi ya maisha na nini tunavyoishi na nini.
Mm.
Kila anachoulizwa kutoka kwangu mpaka matumizi ya pesa anasema ndio, wala hajakosea, wala sio uongo.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nikamuuliza, wewe mbona ulituambia tofauti?
Mm. Kwamba tatizo ni mwanamke.
Kumbe wewe ni kwamba mwanamke ndio chanzo.
Mm.
Kumbe wewe ni muongo basi.
Mm.
Kuna mkaka akasema, nilikuwa sitaki kulisema ila ngoja niulize. Maana mimi kipindi kwenye maelezo yangu niliwaambia mimi huyu mtu ni kweli nimeoana naye na tulifunga ndoa, lakini hajanitolea mahari.
Mm.
Sasa walivyolisikia na lile la kutolewa mahari, huyo baba ndo akasema hebu ngoja niongee.
Mm.
Wewe binti hujatolewa mahari? Nikamwambia ni kweli sijatolewa mahari.
Mm.
Akaulizwa, wewe hujamtolea mahari huyo? Ndio, sijamtolea mahari. Sasa mbona ulikopa hapa shilingi milioni 3 unasema ukweni wamekubana?
Mhm.
Ukatoe mahari na ulipewa hiyo milioni 3.
Mm.
Uliipeleka wapi? Anasema yani mimi afande sijui.
Mm. Mm.
Hujui ulipeleka wapi? Mpaka nikamgeukia, nikamwita baba fulani.
Mm.
Hujui ulipeleka wapi? Uliingia ndani ukaziweka tu zikabebwa na chuma ulete au zikabebwaje?
Mm.
Yaani mke wangu mimi sijui. Unaona?
Mm.
Wakarudia wakamuuliza hivi. Haya, basi hilo la mali tuachane nalo. Wakamuuliza baba yake, baba ulikuwa unaumwa? Kaambia hamna, mimi ni mzima wa afya. Haya, wewe ulikopa hapa shilingi 900,000, unasema baba yako yuko hoi taabani. Hiyo hela isipotumwa atakufa. Baba ulipokea hata 100? Hamna. Mimi sijapokea pesa. Pale pale walimwambia wewe ni tatizo.
Mm. Mm.
Wakamwambia baba, unavyoondoka hapa jua shida iko kwa mwanamke, shida iko kwa mwanao. Mpaka kuna mkaka aliuliza, hawa si mapacha? Kipindi mmewazaa mliwafanyia chochote?
Mm.
Baba hapana. Sasa huyo hela anapeleka wapi?
Mm.
Kwa sababu ya madeni ni makubwa, na ndo nikaja kugundua kumbe kile kitanda kukiuza kwa hiyo bei anayosema aliuza kwa 150,000 kitanda na godoro lake. Dada Joy yule ni mtu mwenye akili yake timamu, anauza kitanda na godoro, jamani ni 5 kwa 6, 150,000.
Mm. Mm.
Wakamwambia yani wewe una shida. Bosi wake mwenyewe alichukia, akawa amesema huyu akitoka hapa aende lock up.
Mm.
Atafunguliwa mashtaka akiwa huko, atajua mashtaka yake akimsoma akafukuzwa kazi, atajua madeni ya watu wanalipaje.
Mm.
Mimi dada Joy, kama mimi ni mwanamke ambaye sina huruma, mimi nilimwombea msamaha, shahidi wanafanyakazi wenzie, niliomba msamaha. Nikaambia huyu ana watu wanamtegemea, mtoto wake pia anamtegemea, atakapofukuzwa kazi leo Mtoto wake ataishije?
Mm. Mm.
Naombeni tu mumsamehe.
Mm.
Na kutoka kwenye kile kikao Dajoi, nilisema pale pale sihitaji tena kuendelea kuishi na huyu mtu.
Mm.
Kwa sababu kama ni kunichafua kanichafua vya kutosha, kwa wafanyakazi wenzie kashanichafua, kwao kashanichafua.
Mhm.
Mpaka kuna kipindi kuga namwambia ina maana mimi leo hata ukifa sina pa kwenda. Nilikuwa namwambia na anajua.
Mm.
Unaona? Mimi nikawa nimeondoka. Baada ya kile kikao nikaondoka.
Na ukaamua kwamba hutaki tena kuishi naye.
Nikaamua kabisa sitaki kuishi naye.
Mm.
Ila nimeondoka, nilivyokuja Mwanza nilikaa nikajifikiria, nikaona hivi, yes, huyu mtu namuacha.
Mm.
Kuanzia hapo mimi moyo wangu ulikuwa umetoka kwake kabisa, sikudanganya.
Mm.
Nikaamua hivi, okay, nimeamua kwamba sitaki kuishi naye, lakini siwezi kumwacha kwenye hii hali ya nini, ya madeni alionayo.
Mm.
Nimsaidie atoke huku kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya, tukawa tunaongea, yeye ni kuomba tu msamaha.
Mm. Mm.
Nikamwambia haya basi, nataka nikusamee, lakini niambie zile pesa ulikopa ukapeleka wapi?
Mm.
Ah, yani mama yangu sitaki kuyajua hayo, wewe tu nisamee.
Mm.
Nikamwambia nitakusaidia jinsi ya kucontrol pesa, ufanye nini, ulipe madeni.
Mm.
Kule ofisini kwao wakawa wameshaongea na mtu ambaye huwa anawapa zile hela za marupurupu, ambaye huwa anawasainisha kwamba asichukue hata shilingi 100, pesa zile zilipwe.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo mimi alichokifanya akaniambia, mimi naomba tu unisaidie nitoke huku niliko.
Mhm.
Akanitumia kadi yake ya benki.
Mhm.
Aliponitumia kadi yake ya benki nikawa nimekaa nayo. Kwa pesa ikawa ikiingia, mimi ndo nalipa namuuliza nani amebaki anakudai? Anasema fulani. Naomba namba, natuma hela.
Mm.
Nalipa.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Basi nimeenda, madeni yakawa yameisha, akawa amebaki anadaiwa 80 tu.
Mm.
Siku moja sijui tuligombana kuhusu nini, sijui tulitofautiana kuhusu nini, kalikuwa nika kitu kadogo tu.
Mhm.
Mimi nilikuwa naingia kwenye mtihani, nikawa nimeacha kumpokelea simu. Akapiga simu nyumbani, akaongea maneno mengi, akampigia simu na rafiki yangu
Mm.
akaongea. Unaona? Mimi baada ya hapo mama anakuja kunipigia simu, wewe kila siku umezoea kumvuruga mwenzio nini tena na nini.
Mm.
Nikasema mbona hiki kitu kilikuwa ni kidogo sana, alafu mimi nimemwambia niache nifanye mtihani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi mimi baada nimemaliza, mimi semista yangu ya pili nakwambia wamelipa nyumbani, mwaka wa pili semista ya pili.
Mm.
Basi nimefunga chuo nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nikakaa, akanipigia simu mwenyewe kwamba umeenda nyumbani, lakini naomba umlete mtoto wangu nimsalimie. Ambao ndo hizo siku tano anakwambia nilienda nikakaa kwake.
Mm.
Nikamwambia haina shida, akawa ametuma nauli na nini na nini, nikawa nimeenda. Siku nafika nilimkuta kweli anahama, alikuwa anahamia nyumba nyingine.
Mm. Mm.
Siku hiyo nikalala. Kesho yake tulikuwa tuna ratiba ya kumfanyia mtoto check up.
Mm.
Yeye ameenda kazini, mimi nikaamkia check up kwa mtoto.
Mhm.
Nikaenda daktari wa watoto nikamkosa siku hiyo. Nikarudi nyumbani. Alipotaka kushiriki tendo la ndoa na mimi nikamwambia mimi siwezi kushiriki na wewe kwa sababu Dajoi, mimi nilikuwa tokea 2019
Mm. Mm.
mwishoni sijashiriki naye.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Hiyo tunayoizungumzia ni 2020 mwezi wa 9.
Mm.
Mimi sijashiriki naye.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia siwezi kushiriki na wewe mpaka tupime.
Mm.
Siku hiyo ilikuwa Jumamosi. Kwenye sehemu anayoishi kuna kidispensary hapo cha Wasabato.
Mm.
Ilikuwa jioni sana. Akampigia simu yeye mwenyewe daktari. Daktari akasema tumeshafunga, hatuna huduma hiyo.
Mm.
Nikamwambia, akaniuliza sasa Wameshafunga, kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia tusubirie hata kesho ni siku tutapima.
Mm.
Jumapili mimi nimeamka nikaanza kufua. Nikafua nguo zake, nikamfulia, nikafanya usafi ndani. Sasa kipindi mimi nafua alikuja mdada na simsingizii.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Alikuja mdada, hodi karibu. Kwa hapa ndo kwa fulani ndio. Ah, kumbe amehamia hapa. Eh. Mwambie amehama bila taarifa, sijapenda. Nikamwambia, sasa kumbe mnajuana, simpigie.
Mm.
Umwambie. Ah, wewe akija tu mwambie. Yule dada kaondoka. Mimi nikamtumia message. Nikamwambia kuna mgeni wako amekuja hapa amesema umehama, hajapenda.
Mm.
Mgeni gani? Mimi sina mgeni kabisa, sina, yaani hajajua hata ni mgeni wa aina gani.
Mm.
Kasha panic.
Mm.
Mimi sina mgeni kabisa, nani wakuja kusema mimi sijapenda chini nini? Unaona?
Mm.
Nikamwambia kwani ni ugomvi? Hapo kuna hela ilitakiwa itoke hiyo Jumamosi.
Mhm.
Hakuwa ameichukua, Kiswahili kikawa kingi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na ni hela ambayo mimi nilikuwa nasubiria amalize kuclear hiyo 80,000 ambayo ilikuwa ndio deni pekee limebaki.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Lakini Kiswahili kikawa kingi, sijui mtu huyo huyo ambaye anasainisha hela amesema bado anadai milioni 1. How?
Mhm.
Hana majibu ya kueleweka. Mimi kuna mfanyakazi mwingine ni rafiki yangu, mdada, nikampigia simu nikamwambia, hebu naomba kujua hali ya huyu mtu imefikia wapi, kwa sababu ni jambo ambalo wote walikuwa wanalijua.
Mhm. Mhm. Mm.
Akaniambia hebu ngoja nikuulizie, unaona?
Mm.
Akaulizia, akafanya follow up. Alipofanya follow up akaniambia huyu mtu majuzi juzi hapa alikopa 700,000.
Mm. Ameanza tena madeni.
Na ndio maana eh?
Ameanza tena kukopa.
Ehe, na ndio maana hiyo pesa ya sasa hivi hajapewa.
Mhm. Mm.
Unaona? Sasa nikaumia, nikajiuliza, yaani huyo mtu mimi namsaidia atoke huku, labda anaendelea kupang'ang'ania
Mm. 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 Kwenye madeni.
no, kwenye madeni. Mimi nikampigia nikamuuliza, hivi kuna kitu unanificha?
Mm.
Hamna ninachokificha. Kwani kuna nini? Nikamwambia haina shida, ukija nyumbani tutafanya nini?
Tuongee.
Tutaongea.
Mm.
Jumapili akawa amekuja, tukaenda kupima. Sehemu tulienda kupima wakawa wamefunga. Unaona?
Mm.
Tukarudi nyumbani. Akataka tena tendo la ndoa. Nikamwambia nimeshakwambia hivi, mimi sikuamini, siwezi kufanya nini?
Mm.
Kufanya chochote. Najua jibu alilonipa ni hili hapa.
Mm.
Kwanza mimi nimeshajipima sina ukimwi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe aliwahi akajipima.
Mm.
Nikacheka sana. Nikacheka, nikamwambia kumbe umeshajipima mwenzangu.
Mm.
Akacheka, eti nilijipima. Kaambia haya. Nikamwambia kwani unafikiri mimi naogopa ukimwi tu? Naogopa hata magonjwa mengine.
Mm.
Tutapima. Haina shida, haina shida. Nikamwambia alafu mbona ile hela hujaenda kuichukua? Ili sasa anipe maelezo labda yanayoeleweka Kiswahili kingi.
Mm.
Nikamwambia sasa ni hivi, mimi nitajua ukweli. Unaona? Kukakuta Jumatatu.
Mhm.
Jumatatu nilikuwa nimepeleka mtoto hospitali. Kumbe mimi ile mgogoro ninao na yeye humo ndani hivyo namuuliza uliza vitu. Kumbe yeye alivyoenda kazini Jumatatu akampigia rafiki yangu simu, ambaye huyo rafiki yangu anaishi Geita.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Akampigia akaambia mimi mama Elvin tumegombana. Oh, sorry nimetaja jina.
Mhm.
Mimi tumegombana na nini, lakini yeye hataki kunielewa. Kwa hiyo naomba ukaongee naye. Kwa hiyo mimi rafiki yangu alinikuta nikiwa hospitali nafanyia mtoto check up.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Akawa amekuja akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia kwani kuna hamna chochote, kwa sababu mimi hadi rafiki yangu mimi vitu ni kwamba simwambii kabisa vitu vyangu, hata nikigombana naye simwambii. Lakini yeye ukigombana naye kitu kidogo kila mtu anamwambia. Unaona?
Mm.
Akaniambia mbona mume wako aliniambia 1 2 3. Nikasema na ile amekwambia. Maana alimwambia sijui na mnyima unyumba na nini. Unaona?
Nikamwambia tena na ile amekwambia. Iliyofika Jumatatu jioni tukapita tukapima, kweli akawa salama na mimi niko salama. Tukarudi nyumbani, akaomba kwa sababu tuko salama, basi tufanye. Nilifanya naye bila hiana yoyote, kafanya naye kabisa vizuri. Baada ya hapo ile tumemaliza, wanasemaga hivi mgogoro usovu ukiwa kwenye raha, usovu ukiwa kwenye hasira. Nikamuuliza hivi, mimi na wewe tulielewana kwamba tukigombana au tofauti ikitokea humo ndani usimwambie mtu yoyote, tusovu tu sisi. Kwani mimi nimemwambia nani? Nikamwambia mbona umemwambia rafiki yangu? Mimi sitaki nigombanishe na watu, sitaki nichonganishe na watu kabisa, sitaki. Sasa nimekuchonganisha tena wakati wewe umemwambia fulani hivi na hivi na hivi. Aya, yeye amejuaje kama hujamwambia? Ni kweli nilimwambia, lakini nilimwambia kwa nia nzuri. Nikamwambia ah, kumbe ulimwambia. Nikamwambia alafu, maana hiyo Jumatatu nilikuwa nimepiga ofisini kwake simu, maana baada ya kile kikao aliniambia kwamba nitafanya follow up nijue amefikia wapi. Nikapiga nikamwambia mimi naomba kujua mwenendo wa huyu mtu wa madeni yake ukoje. Wakaniambia kesho njoo ofisini, ambayo ilikuwa niende ofisini Jumanne. Unaona? Basi sasa kwenye yale mazungumzo nikaambia hivyo, hata hivyo usijali, maana naona wewe na nikikuuliza kila kitu kuhusu hela unaniambia, unanipiga Kiswahili kingi. Nimeshaongea na ofisini, wameniita. Kwa hiyo kesho nitaenda kujua ukweli. Hapo ndipo ugomvi ulipoanzia. Akawa mkali. Oh, mimi kwa nini unapiga simu ofisini kwetu? Hivi weje? Sio nini? Nikamwambia hivi, mimi nataka kujua umefikia wapi, ili mimi nisije kuwa naishi huku najua vitu vimeisha, kumbe havijaisha, kwa sababu najua kwamba nilishaambiwa kwamba ulikopa 700,000 nyingine. Unanifuatilia sijui nini nini, mimi ofisini kwangu unanigombanisha na ofisini kwa mimi sijakugombanisha. Ngoja tusubirie kesho tutaenda kufanya nini, kuyajua. Akazila, akaamka, akaenda akakaa sebuleni. Mimi niko chumbani, nikachukua simu yangu nikaanza kucheza game. Akakaa sebuleni akaona havikaliki. Akarudi chumbani. Wewe kwa nini umeongea na watu ofisini? Nikamwambia kwani sisi tunagombana mimi? Si tunajenga nyumba moja jamani. Mimi nataka tu kujua mwafaka wako ni nini. Unaona? Alafu mimi basi nipe. Nikamwambia hivi, ndo tunaombana hivyo. Yaani huna lugha ya kutumia kuomba nyumba kwa mke wako. Unaona? Ndio wanaume wanavyoombaga hivyo. Unaona? Unataka nikuombeje? Nikamwambia hivi, kwa hiyo ukiomba hivyo ndio unajiona mwanaume. Huo ni wanaume. Akakasirika. Nikashangaa kofi. Mtoto wangu alikuwa amelala kitandani na mimi nimelala. Nikashangaa kofi. Nikamuuliza unanipigia nini? Jingine. Yeye anasema nilimpiga Dajoi katika ugomvi ambao yaani tuligombana sijamgusa. Ni huo hapo. Kofi kofi, nikaamka. Unanipigia nini? Kaendelea. Haongei chochote, anazidi tu kunipiga. Akanipiga na kukumbusha ndo tulikuwa tumehamia kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo kulikuwa kuna yale mabomba ya pazia mengine alihama nayo, kwa hiyo mabomba ya pazia mengine hayajawekwa. Akachukua bomba akaniwekea kifuani, akaanza kunisukumiza nalo ukutani. Namwambia unaniua, mtoto kashaamka anapiga kelele. Baba unamuua mama, muache. Unaona? Namwambia unaniumiza, utaniua. Ikibora nikuue tukose wote. Unaona? Kaendelea kunipiga hapo. Mimi nilikuwa nimelala tu na kanga. Kwa hiyo ananipiga, mara anashusha mangumi mgongoni huko, nikawa nimechukua Dela nikajitupia. Nilivyojitupia lile dela, nikawa ananipiga tu, anaendelea kunipiga. Nikawa nachukua nguo za mtoto wangu naweka kwenye mkoba. Hauondoki humu ndani, nakwambia huwezi kuondoka. Unaona?
Mm.
Nikaambia hivi, mi maisha ya kupigana siyawezi. Wewe endelea kunipiga, utakapochoka niache. Unaona? Mtoto analia, mtoto akilia anamwambia haya, nimeacha mwanangu, simpigi.
Mm.
Simpigi kabisa. Unaona?
Mm.
Baada ya hapo akashika uso akaweka meno kwenye shavu akaniuma. Unaona?
Mhm.
Baada ya kuniuma mimi nikawa nimekimbia. Unaona? Nimechoka nikatoka nje. Akanidakia nje, akachana dela, nikabaki uchi. Unaona?
Mm.
Nimebaki uchi. Nimebaki uchi. Maana pale alipokuwa anaishi kuna ni uani hivi. Kwa hiyo wapangaji wengine wanasikia zile kelele, wamechukulia tu madirishani. Niko uchi. Akaanza kuniburuza, akanirudisha ndani. Akashika waya wa chaja akaniwekea shingoni, akaanza kuninyonga. Unaona?
Mm.
Akaona haitoshi, akaja akaniangusha chini, akaanza kunikanyaga kifuani. Mtoto yupo tu analia. Ndio kuna mbaba mmoja ni Mzanzibari, uzalendo ukamshinda akatoka na kukumbusha Dajoi niko uchi.
Mm.
Akatoka akaja akauliza, wewe unampigia nini huyu mwanamke? Mbona umempiga muda mrefu sana? Maana anaanza kunipiga kuanzia saa 4 mpaka hiyo saa 7 mimi bado nakula kipigo.
Mm.
Mbona umeanza kumpiga huyu mwanamke ni muda mrefu? Kama umemchoka tumwache aondoke.
Mm.
Unampiga wa nini?
Mm.
Ah, mimi sijampiga, mimi simpigi, sio ni nini, basi nisameheni, sio ni nini, unaona?
Mm.
Ikabidi niamke pale chini, nikaenda nikavaa nguo. Wakawa wamempigia bosi wake, bosi wake akawa mbali.
Mm.
Akaja msaidizi wa bosi wake pale.
Mm.
Wakamwambia kuna ugomvi umetokea 1 2 3. Na huyu mwanamke anahitaji kuondoka usiku huu. Ndo akaniambia wewe hutakiwi kuondoka, ingia ulale na mtoto ndani, hili jambo tutalisolve kesho.
Mm.
Unaona? Kwa mimi nikawa nimeingia ndani na mtoto, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kusolve kesho yake.
Mhm.
Mimi nikawa nimempigia simu rafiki yangu nikamwambia hivi, nakuomba kesho asubuhi uje umchukue huyu mtoto, maana mimi kesho asubuhi nitaamkia wapi? Ofisini. Huyu mwanaume amenipiga.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi kesho yake asubuhi kumekucha, yeye kumbe ameshajiwahi, amepiga simu nyumbani, kawaambia mauongo ya kutosha. Unaona? Nyumbani walichokifanya, wakampigia simu rafiki yangu, wakunipigia simu mimi, wakampigia simu rafiki yangu wakamwambia hivi, mwambie huyo asije hapa nyumbani na huyo mtoto asimlete, atafute pa kwenda.
Mm.
Unaona? Mimi rafiki yangu, mimi nashangaa siku mimi niliamka hata sikuenda ofisini, niliamka nikaona tu hata nikienda ofisini huyu mtu siwezi kuishi naye tena, atakuja kuniua.
Mm.
Nimepanda gari naondoka. Niko kwenye gari ndio rafiki yangu ananitumia message, ananiambia nyumbani wamesema usiende na mtoto usiwapelekee.
Imezima? Inazima. Sasa malizia basi maana simu yenyewe yani tunayorekodia nayo inazima. Ni muda tumeongea lisaa na nusu.
Kwa hiyo yani ndio hivyo mgogoro ndio ulivyokuwa. Kwa hiyo hata alivyokuja nyumbani sijui kusolve huo mgogoro, yeye aliongea maneno mengi sana.
Mm.
Mimi Dajoi sitaki kuongea. Yaani tena hata kumchafua nyumbani kusema sio alishanifanya hivi, maana mambo tuliopitia ni mengi sana.
Mm. Kwa hiyo yani umechoka.
Kwa hata
Alafu kuna message nilipata DM inasema.